Sisi tungekuwa hatukujui bila yeye Allah, tungekuwa hatukujui kabisa, lakini Allah kwa neema yake. Kwanza Allah hakutaja kwamba nataka niwaeke binadamu katika ardhi, hakusema hivyo. Alisema hivi, ninataka kuweka makhalifa, viongozi katika ardhi, viongozi katika ardhi.
Ardhi.
Aliposema Mola wako lilmalaikati, kuambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, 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 inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ndugu zangu katika imani, Allah alisema ninataka niwaeke viongozi katika ardhi. Alivyowaambia malaika, enyi malaika, mimi ninataka niwaeke. Hakusema ninataka, kwa sababu Allah akiamua jambo lake ndio hivyo, ishakuwa hivyo sasa. Utafanyaje? Ndio hivyo sasa, ishakuwa hivyo, utafanyaje? Huwezi kulipinga jambo lake. Akasema ninaweka viongozi katika ardhi, ninaweka. Hakusema na kuombeni nataka niwaweke. Hakusema hivyo, sio kwamba nakuombeni. Allah yeye ndiyo Azizul Jabbar, anamiliki ardhi, anamiliki dunia, hata wale malaika ni viumbe vya nani?
Allah.
Vya Allah. Kwa hiyo hawezi kuwaomba eti awaombe eti anataka yake kiongozi katika khalifa eti kuwaomba. Hiko kitu hakiwepo kabisa, wala hakitoweko, hakipo wala hakitokuwepo. Malaika wakasema qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah azza wa jalla, yani malaika hapo hapo wakamtukuza Allah. Qalu, wakasema subhanak, wakamtukuza Allah, umetakasika wewe Allah. La ilma lana illa ma 'allamtana, wakasema ya Rabbi, sisi hatuna ujuzi wa mambo hayo ila yale uliyotufundisha ya Rabbi, ila yale uliyotufundisha sisi hatujui. Yaani malaika wamekaa tu hawafanyi chochote ila waamrishwe na Allah, fanya hiki, wanaenda. Yaani na wenyewe wakienda hawaendi kufanya jambo lolote, ila wanaenda kufanya hilo hilo jambo waliowaamrisha Allah. Kama malaika al-maut akienda kule kumtoa mtu roho, hakuna habari za kumchelewesha. Subiri kidogo, niende pale nikanunue juisi, si nikanunue nini. Wewe unachelewesha bwana, muda bwana, muda unakaribia bwana, unakaribia kuisha. Fanya fasta bwana, pale pale anakutoa roho. Mchezo ni hakuna kusubiri subiri, yaani yeye haongei, sio kama sisi. Wewe ukimtuma mtu sehemu anaweza akaenda kule labda kama kumwomba kwa kuchukua maji, kununua maji dukani, akikutana na mwenzake, bwana, baadaye tutaenda kucheza mpira bwana, ndio sawa. Yaani hapo Sahau, mara ndo unakuta sasa ndo mtoto anakuja pale, au saa nyingine kuna wengine wakubwa wakienda pale wakiongea maneno yao, akienda kule sasa anakuwa mtihani sasa, kisha sahau, wanarudi nyumbani, "Ui, mzee ulinituma nini?" Vijana sasa hivi hawamwiti mzee, wanamwita dingi. Dingi, dingi, umenituma nini vile? Wazee ambao wanajua tafsiri ya hiyo dingi wanaweza hata akakupiga makofi vile vile, uko mtu mzima anakupiga makofi, akulamba kwanza, ndio wewe unaniita mimi dingi? Kwa mchezo ni dingi ni yule mdudu anayevingirisha mavi ya mbuzi yale, ndo dingi. Kale kadudu yale kanavingirisha mavi. Sasa mimi sijaelewa yule mdudu, kwani chakula chake ndo yale au nini? Sasa unamuita baba yako dingi, wengine anamuita mshua. Kwa mshua vipi, umenituma nini? Sasa mimi mshua, unamuita mshua. Mshua jiite mwenyewe, sio baba yako. Ndugu zangu katika imani, kwani mimi najiulizaga, nataka niwaulizeni swali. Bi mkubwa maanake nini? Bi mkubwa, bi mkubwa, sielewa ni nini. Nataka nijue bi mkubwa ni mama. Bi mkubwa ni mama.
Mimi sijui bwana.
Asa nyesi na wake nasikia hilo neno watu wengi wanalitaja, wakitaka kumuita sijui nani wanampigia simu, wewe bi mkubwa. Sasa naona kuna bibi mkubwa, kuna bibi mdogo afu kuna bibi mkubwa. Sawa. Sasa ndugu zangu katika imani, lakini sasa hao malaika wale wakamtukuza Allah. Baadaye Allah akawaambia hapo hapo waliposema hivyo, akamwambia ya Adam, waambie majina ya hivyo vitu. Akawatajia majina ya vile vitu. Alivyowatajia majina ya vile vitu, basi Allah akawakumbusha, sikukwambieni mimi ninajua msiyoyajua nyinyi.
Mimi najua mtu yajua.
Akawakumbusha, sikukwambieni nyinyi malaika, sikukwambieni kwamba mimi ninajua msiyoyajua nyinyi. Baadaye Allah akawaambia malaika wamsujudie au msujudie Nabii Adam. Baadaye Ibilisi akakataa na kadhalika. Na mada yangu ya leo ni umauti, lakini ijapokuwa muda umekwenda, taishia hapa. Billahi tawfiq.